Petro kuna wakati alimwona Bwana wetu Yesu Kristo akitembea kwenye maji, akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe niruhusu na mimi nitembee. Bwana Yesu akamwambia Petro, njoo. Petro akaanza kutembea, akaamini lile neno, akasikia lile neno ambalo Kristo alikuwa analiongea, njoo. Alipoanza kutazama lile neno, alianza kuwa na mwendo, lakini alipoanza kuangalia mawimbi, akaanza kuangalia upepo, akaanza kuzama, kwa sababu aliacha kulitazama neno, aliacha kumtazama Mungu, akaanza kuangalia shida, akaanza kuangalia tatizo, akaanza kuzama. Mwana wa Mungu, usiangalie ukuu wa tatizo. Tatizo liambie ukuu wa Mungu unaomtumikia. Liambie tatizo lako uweza wa Mungu, mamlaka ya Mungu, ukuu wa Mungu, nalo utaliona dogo na mlango wa kutokea utaweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama nilivyokuambia, nataka nirudi hapa nyuma kidogo, tukienda kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 5 unasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwamba na kuhubiri kwenu ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Bado tunaona hapa neno linaendelea kusisitiza kwa habari ya nini? Kwa habari ya kwamba ni nuru. Kwa hiyo tumeona neno ni Mungu, lakini neno ni nuru ambayo giza haliiwezi. Kwa maana hiyo, mwana wa Mungu, unapopita kwenye changamoto yoyote, ukilitazama neno la Mungu linazungumza nini katika hiyo changamoto unayopitia, kuna kuvushwa. Kwa mfano ni ugonjwa, neno la Mungu linasema mimi ndiye Mungu nikuponyaye. Kwa hiyo ukasimama ukasema kwamba Mungu anasema yeye ni Mungu aniponyaye, ukasimama na lile neno ukajitia nguvu, mwana wa Mungu unavuka. Na siku ya leo nitaenda kukutamkia na nitaomba na wewe, nitakutamkia maneno ya baraka ambayo haijalishi jambo limekuwa la namna gani, mwana wa Mungu, neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu ni mamlaka, linawezesha. Hakika giza haliwezi. Kama nilivyokuambia hapa nikisoma, basi hapa inasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuhubiri kwenu ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Uchawi, mwana wa Mungu, ni mambo ya giza. Unaona wewe na mume wako kila siku mnagombana bila sababu hata ya msingi. Amerudi tu amechelewa kidogo, labda kuna shida kidogo tu imetokea, unaona ugomvi unakuwa mkubwa. Kuna mwingine ameachwa na mume wake kabisa, ameondoka, amemwachia watoto. Lakini kuna mwingine amepoteza kazi, lakini kuna mwingine biashara hailipi kabisa. Kuna mwingine anapita kwenye uchumi, eneo la uchumi limeleta shida, hata chakula kimekuwa ni shida. Kuna mwingine amefukuzwa, watoto wake wamefukuzwa ada. Lakini mwana wa Mungu, ninataka usiangalie hiyo changamoto. Mwana wa Mungu, changamoto yoyote, jambo lolote linalokutatiza siku ya leo, ninataka nikaombe na wewe na nikakutamkie maneno haya ya baraka. Kuja mbele zako, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, wewe usiyeshindwa na jambo lolote, wewe ambaye unaujua mwanzo wetu, lakini pia unaujua mwisho wetu, lakini wewe hauna mwanzo wala hauna mwisho. Niko mbele zako mfalme na mtazamaji wangu anayenisikiliza, wewe unaelewa vema ni kitu gani anapitia kwa wakati huu. Kuna mwingine ananitazama anapita kwenye changamoto ya magonjwa, ninamtamkia uzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wewe ambaye umesumbuliwa na tatizo kubwa, madaktari wamesema hakuna dawa, wamesema hakuna tiba, unasumbuliwa na ugonjwa wa kansa, ninakutamkia hiyo changamoto itoke katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima. Ninaangusha huo ugonjwa, ninaangusha huo ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na kila uharibifu, kila kusudi baya ambalo limesimama mbele ya maisha yako, mwana wa Mungu. Kuna mwingine unapitia katika changamoto ya ndoa, uharibifu wote uliokusudiwa, roho za kichawi zimetumwa ili kuleta mafarakano, ili kumwondoa mume wako katika maisha yako, ili kuleta vurugu kwamba watoto wasiweze kwenda kusoma, watoto wasiweze kusimama imara, ili kwamba pawepo na kutokuelewana. Ninaangusha hiyo roho katika jina la Yesu.